Nimeyapenda sana mahusiano hayo. Nilikuwa natamani yangekuwa mahusiano kweli kweli.
Ila lakini shemeji yangu, mbona unakuwa king'ang'anizi? Si nishakwambia kuwa haiwezekani mimi kuwa na wewe.
Kwanza kubali wito kwanza.
Kama vitu gani sasa kwa mfano? Mbona unataka kunilaghai shemeji?
Nina uhakika utafurahia. Ninakuomba njoo sasa hivi hapa. Rahisisha hayo mambo, njoo tuzungumze.
Niache bwana, mtu gani ambaye hutaki kunielewa? Ujihurumii na hiyo hali uliokuwa nayo.
Mimi si chochote, hii kuchochea tu.
Ah, hebu niache bwana wewe.
Haya maji tu yamejaa kaenda kubwa. Mimi siwezi
Nangu vitu ambavyo mnavifanya sio vitu vizuri. Mambo ambayo mnayofanya sio mazuri. Kumbuka yule bwana Mageuzo yule pale ni mume wako. Na mwanamke yoyote lazima ajitunze katika ndoa yake. Yule Mageuzo wewe ni mume wako tena wa ndoa. Na ninaamini hakuna hata mtu mmoja ambaye alikufuata akaja akakulazimisha uolewe na yule mtu. Sasa kwa nini unamsaliti? Eh? Kwa nini unamsaliti? Kumbuka Rama mimi ni kakaangu. Rama mimi ni kakaangu wa damu. Kwa nini mnafanya vitu hivi vya kijinga? Unajua nini?
Sijaelewa unazungumzia nini?
Hujajua nazungumzia nini eh?
Eh.
Yule aliyetoka siku ile amevaa nikabu na wewe mkawa mnaingia gesi ni nani kama sio fundi Rama? Mnafikiri wenyewe mnaficha ficha, mnafikiri kwamba ni siri eh?
Sasa wewe inakuhusu nini?
Mimi nanihusu nini eh? Mimi nanihusu nini? Nazungumza na wewe unaniambia mimi nanihusu nini wakati yule pale mimi ni damu yangu nataka apate matatizo zaidi ya yale alikopo nayo. Hivi mnadaika na nini nyinyi wanawake? Eh? Ule mzigo alikopo nao pale mbele ndio unadaika nao. Labda tu nikwambie dada, kama mtaendelea mimi mwenzio sito kuinua mguu wangu kwenda kumwambia mume wako.
We.
Nyoko nini? Wewe si mbishi. Wewe si mbishi. Wewe si unajifanya sana unajua sana kumsaliti mume wako.
Yaani sikiza nikwambie, mimi nilitengeneza mahusiano na fundi Rama, nilikuwa nataka nijue tu watu wenye maumbile ya vile wakoje.
Aha, kwa ulitaka tu kujua kwamba maumbile yake yako vipi ili mradi uende ukamtangaza.
Hapana, hapana.
Ili ukamtangaza. Haki mnadaika na nini? Yule baba wa watu anakupa kila unachokihitaji, kila unachokitaka. Yule baba atakupa nini? Ule mzigo uliokuwa pale umetuna pale mbele. Labda tu nikwambie, kama endapo utainua mguu wako na kwenda kumtangaza kakangu na mimi nakutangaza yote mlioyafanya. Mama yangu nakwambia, haki ya Mungu nakwambia.
Mbona unafika mbali? Usiniharibie mimi Mageuza yule ndo kila kitu.
Mimi ule ndo ugali wangu mimi, lakini hata mimi nitakuwa mgeni wa nani? Unistiri kakaangu. Mimi nimekuelewa, nitaachana mimi na fundi Rama, mimi sirudi tena. Haki ya Mungu kakaangu. Naomba tu nisaidie.
Unaniahidi?
Nakuahidi.
Sikia nikwambie. Nyinyi wanawake muda mwingine mnatakiwa muwe na akili wenyewe. Sio mnakuwa na akili za kushikiwa. Yule atakupa nini wewe?
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things.
Vuruga sisi katika mahusiano yetu.
Sikiliza fundi Rama. Wewe umesema kwamba mimi unanihitaji?
Nakuhitaji sana sana sana.
Basi na mume wangu bado ananihitaji. Kumbuka yule mimi mume wangu na nimetoka naye mbali. Na nilikwambia nimekaa pale kwa sababu ya pesa, sio pesa tu. Mimi nampenda kweli yule. Alafu nimezaa naye. Na ukiangalia mimi yani sio hata nimeadaika na nini kwako. Huna pesa. Basi hata mambo mengine ya faraka pia hata pia yani bado tu unaipaka shombo.
Sasa hiyo ni kashfa. Kwa sababu mimi kwani tuna muda gani? Hata mwezi hatujafika, au hata miezi minne hatujafika. Ungeniacha ipite mwezi, miezi miwili, kwa sababu mbona tumekuwa katika mahusiano kwa kwenye kitu fulani hivi, lakini hujanisaidia kitu chochote.
Mimi siko tayari kwa kweli. Yaani gumzo lote mtaani. Mimi tu mke wa mageuza, mke wa mageuza kweli.
Nitakayeumia ni mimi kwa sababu mimi nakupenda.
Ndugu yako mwenyewe amenifesi mimi. Ndugu yako mwenyewe.
Ndugu yako mimi.
Tena imeshakuwa gumzo. Kwa mimi siko tayari.
Li.
Tena yule mimi ndio yani ndio alionisababisha mimi mpaka saizi niko hapa. Maana kanifuata kabisa ile buba, kanichana kabisa makavu. Mchana kabisa mbuzi anakula majani. Na akaniambia nikiendelea namwambia mume wangu, mimi nitakuwa mgeni wa nani?
Sasa tuna
Nadhani unajua kuhusiana na story ya mume wangu hapa hapa mtaani hapa kijijini. Nadhani unajua vizuri fundi langu. Sasa kama ulikuwa hujui nikwambie tu, yule anaua watu ndo anapata pesa. Sasa kama na wewe utakuwa uwe kafara zaidi ya hiyo. Sidhani, ila habari ndio mimi siwezi tena.
Mdogo wangu Rama, mdogo wangu unafanya nini? La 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 la, mdogo wangu unafanya mchezo wewe, shemeji yako humjui?
toka wapi? Mama.
Humjui yuko shemeji yako?
Nilikuwa
Unamsema nini?
nampima sidiria.
Endelea, uko peke yako, uko peke yako na shingo.
Na shingo. Na shingo.
Ah.